Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Kwa mashabiki ambao wananishow love siku zote kwa kucomment, like na kushare story hizi pindi tu zinapochipuka, nasemaga kwamba thamani yenu haijawahi na kamwe haitawahi kushuka. Ebana, chawa mkuu Tanzania wa Diamond Platnumz amezungumzia ebana Baba Levo ameamua kugeuza situation ambayo Harmonize yupo na CRDB Bank kama kipindi cha kufurahisha wana kwenye mtandao. So kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameweza kupost sequence za post ambazo zinamkejeli Harmonize baada ya kudaiwa kwamba kushinda kesi dhidi ya CRDB na kupaswa kulipa deni shilingi milioni 103 katika mkopo ambao of course aliweza kukopa mwaka 2019. So Harmonize anastahili kulipa deni hili na Baba Levo ameamua of course kumkejeli Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na kupost sequence ambazo kwenye post ya kwanza aliweza kuachia picha ya lebo ya CRDB, alafu of course kwenye caption akaandika Bombo Kla, msemo ambao tunafahamu sana kwamba Harmonize amekuwa akiutumia sana ebana kipindi hichi ambacho of course amekuwa akiachia mziki. Chini ya post hii of course kwenye comments kulikuweko na comments kibao ambazo zimeibuka na akadunga pia kwenye emoji za kucheka pale kwamba kuonyesha kwamba of course anamkejeli sana ebana Harmonize. Sasa haikuishia hapo, aliendelea of course sehemu ya pili na akaachia post ambayo of course ilikuwa inasema hivi: sasa nimeelewa kwa nini shuleni tulifundishwa hesabu za kukopa, na emoji ya kucheka pale akaidunga, kisha akazidi kusema MADENI, MADENI, MADENI. Enyewe kwenye caption chini ya post hii aliweza kuandika na kusema nimeongea na Lukuga kakubali kulipa, kijana alikopa akanunua Range. Na of course post hii imeweza kuwahi bana comments kibao chini ya post hii. Isitoshe akaongeza post ya tatu ambapo aliweka picha ya Kajala na mwanawe of course Paula, kisha kwenye caption akasema hivi: familia naomba isihusishwe na bakuli lolote la michango. So hapa anachomaanisha kwamba ni kumkejeli tu Harmonize kwa kuwa alikopa ili anunue Range alizomtunuku Kajala, na kwa hiyo isije ikawa kwamba sasa hivi bana Harmonize ameamua kuwahusisha bana kulipa deni hilo ambalo ni la shilingi milioni 103. So watu wengi wamecheka juu ya swala hili, of course wengine wamemkejeli pia Baba Levo kwa anachokifanya sio freshi, maana ndugu yako siku zote anapokuwa chini unajaribu jinsi ipasavyo na jinsi uwezavyo bana kumuinua. So watu wamezungumza sana kupitia bana post hizi ambazo Baba Levo ameweza kuachia hii leo, na hisi kwamba Harmonize pia yeye kama tembo, hela hii sio issue kwake, maana kwenye mziki ana hela anazotengeneza, connection ambazo anazo, na hisi ya kwamba kulipa deni hili halitakuwa tatizo kwako. Una mtazamo upi kuhusiana na swala hili? Hebu niachie maoni yako bana hapo kwenye comment section, I mean comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.